Atakayeumwa na uchungu kwamba pale wamelala wazazi wake, kuna Waislamu wenzie, kuna watu waliotoa nyumba zao wakfu mjini humu Mwanza, wanataka wahudumiwe na hizo hela zao za wakfu, basi inshallah tushirikiane. Haya makaburi yanatuhusu sana. Hao waliolala hapo wamefanya juhudi kubwa sana, kwanza kutafuta hiyo ardhi, pili kutoa nyumba zao wakfu. Sisi hatuyatizami kabisa. Kama sisi hatuyatizami, sisi ndio hatutatizamwa kabisa. Makaburi yetu itakuwa ni vichaka vya watu kuziniana kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Tumeziba ile milango yote ya nyuma kwa sababu watu walikuwa wanashuka milimani, wanazini mle, wizi, wanalala mle ndani, washirikina wanafanya mambo yao mle ndani, kuna vyungu, kuna kila kitu. Kama hatutashughulika sisi, wallahi wabillahi watallahi, makaburi yetu ndio yatakuwa michezo ya washirikina, ndio yatakuwa magenge ya kufanyia uzinifu, ndio yatakuwa mashamba ya bangi. Sasa hivi unaweza kuvuna bangi pale kilo 10 kwenye makaburi, unaweza kuvuna bangi kilo 10. Sisi leo au kesho tutazikwa humo humo, wote ni wafu watarajiwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.